Niombe sasa watu wote tusimame juu, twende pale mlangoni ili tukawapokee wakwe zetu na kwa shangwe na vigelegele. Twendeni wote sasa pale nje. DJ, walete sasa wakwe zetu.
Wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu.
Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena. Wewe ndiwe hitaji langu, ngome yangu na mwamba, tegemeo langu.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuinua, wanadamu watabaki wanashangaa, wanadamu watabaki wanaulizana.
Hai. Ehe. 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 Na tuweze kuanza shughuli yetu rasmi kama ambavyo tulitarajia. Naomba sasa wakati huu ili kumpa heshima tusimame juu. Vigelegele! Makofi, makofi!
Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay. Your own no go take. Amen. If you dey find work, do your own. God self go do his own. And flesh go cover bone. Amen. Amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say
Twende, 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 twende. Wahepo! Ndani ya nyumba. Basi tumpigie makofi na vigelegele. Basi wakati huu asante, shikilia DJ. Mwenyekiti karibu sana. Hey! Twende. Hey! Woo! Twende. Hey! Tukiangalia mkono wake wa kulia wa bibi harusi, yule ni matron. Yeye atakwenda kumwelekeza na kumfundisha namna njema kabisa bibi harusi wetu mtarajiwa katika ndoa yake. Matron, simamisha mkono juu, punga mkono. Asante Wageni waalikwa, ukiangalia mkono wa kulia tunamkuta Winfrida, yeye ametulia. Maandiko matakatifu ukisoma Mathayo 19:5, maandiko yanasema mtu ataachana na baba yake na mama yake, ataambatana na mumewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja, na si wawili tena, bali mwili mmoja. Atakayekwenda kumuunganisha Winfrida ni Mungu, mwanadamu asikwende kuwatenganisha. Makofi, makofi, makofi. Asante. Mwana Mungu akasema si vyema mtu huyu, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Mwanzo 2:18. Soma Mithali 14:1. Maandiko matakatifu anasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa sikia sauti yangu, nitakushauri na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sasa tunakwenda kupata ushauri kutoka kwa wazazi wa pande zote mbili, ili ndoa yao itakapokwenda kufungwa iwe pamoja na baraka. DJ shikilia. Yatosha, yatosha. Baba karibu sana. Hey, twende. Ingia kati hapo, dua. Twende. Ehe.
Ningenene kwalala, ningenene kwalala, ningenene kwalala, kwalalo baba sikumuona.
Ehe. Ehe. Vigelegele. Haya, asante. Sasa hivi ni tukio la champagne. Nimeombe mtaalamu mmoja wa champagne aje hapa mbele ajitolee tuweze kufungua champagne, alafu baada ya hapo tutakwenda kugonga toast na baadaye tutafungua, tutakata keki na matukio mengine yataendelea.
MC Lonya Lonya.
Haya, tusimame juu kwa kumheshimu Mungu. Tusimame juu. Ehe, utamgeukia jirani yako. Tutakwenda kugonga cheers mara tatu. Twende namna hiyo. Makofi, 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 makofi.
Bahari ya Shamu, japo walikatiza.
Haya, badilishaneni glasi. Haya, kata. Makofi na vigelegele. Haya, asante, msaidie sasa. Asante. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ukisoma maandiko matakatifu Mwanzo 2:18 akasema si vyema mtu huyu akawa peke yake, nitamfanyizia mtu wa kufanana naye. Leo amemleta mume wa kufanana naye. Makofi. Ukisoma maandiko matakatifu anasema apataye mke amepata kitu chema, naye amepata kibali kutoka kwa Mungu. Bwana Msei, umepata mke lakini pia umepata kibali kutoka kwa Mungu. Makofi. Asante. Ukisoma Malaki 2:15 maandiko yanasema enyi waume jihadharini na nyoyo zenu, mtu awaye yote usimtende hiana mke wa ujana wako, kwa sababu Mungu anachukizwa na kuachana kwenu, asema Bwana. Makofi kwake. Leo umetuheshimisha, wazazi umewaheshimisha, umewaletea kitu kilicho chema. Wanasema mtu anaposubiri Mungu anamletea kile kitu ambacho yeye anakitaka. Naomba sasa umtambulishe mume wako mtarajiwa. Karibu sana. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa majina naitwa George Alex Komba, ukipenda niite MC Lonya Lonya, mwanaume mwaminifu pekee Tanzania. Chukua namba yangu, itakusaidia wakati unaofaa na usiofaa. Namba yangu ni 0717 30 85 14. Pia namba zangu unaweza ukazipata kwenye ratiba juu ya meza. Tusogee twende tukapata chakula. Karibuni kwa chakula jamani.
Lambwa lambwa lambwatika, maharage yako jikoni nimeshayapika, na ngojea sukari ya bwana haijafika.